Sisi kama maaskofu Katoliki katika nchi za AMECEA tumeamua kutafakari swala hili la mazingira, ikiwa ni katika kuangalia kama sehemu ya dunia tishio ambalo tunaendelea kulipata la mabadiliko ya tabia nchi. Na lengo letu ni kutaka kuonyesha vile vile jinsi ambavyo tukiweka mbele maendeleo peke yake bila kuangalia dunia kama mahali ambapo tunakita maendeleo hayo, hatari ipo. Tunaweza tukajikuta tumebaki na maendeleo makubwa, lakini tukafikia mahali hata dunia hii ikaisha ndani ya maendeleo hayo. Kwa hiyo ni kipindi vile vile cha kutafakari, ndio maana tumeangalia mazingira, lakini vile vile yanavyohusiana na maendeleo ya binadamu. Na katika hilo sasa ni kama kuamsha mwamko wa pamoja, ambapo tuone sasa kwamba tunawajibika pamoja na shughuli kubwa za maendeleo, lakini shughuli hizo zilenge vile vile katika kuboresha dunia. Kuboresha dunia. Ziko teknolojia nyingi ambazo leo zinasaidia maendeleo ya haraka ya binadamu, lakini bila kuangalia matokeo hasi ambayo yanatokana na ukuaji wa teknolojia hizo. Kwa hiyo ni swala zima la maisha ya binadamu, ya maendeleo ya jumla ya binadamu, lakini vile vile yakiangalia dunia. Sasa mwanzo wetu ni fundisho ambalo Baba Mtakatifu Francisco alilitoa ambalo linaitwa Laudato Si. Ni document, ni andiko la Baba Mtakatifu ambalo aliandika kwa dunia nzima, akituonya kweli kwamba dunia ni makao yetu wote, na kwa vile ni makao yetu ya pamoja, tuwajibike vile vile basi katika kuitunza, kwa sababu nadhani ni wasiwasi ambao sasa unajidhihirisha kwamba wako baadhi ambao wanadhani au tulidhani huko nyuma kwamba matokeo hasi yangekwenda pembeni na maendeleo, lakini leo tumefikia mahali ambapo tunaanza kuonja kwamba hata wenye maendeleo makubwa wanapata mahangaiko hayo, mabadiliko ya hali ya hewa kwa mfano, misimu. Sasa tukishabadili kwa mfano msimu wa mvua, tunaingiza dunia katika mashaka. Leo hii Ulaya pengine ambao walidhani pengine wamepiga hatua kubwa sana, tunasikia sasa wako na tatizo la ukame. Na si ukame huu wetu wa huku Tanzania ambao tunasema ukame kwa ajili ya kilimo cha mahindi. Wanaelekea kuishiwa maji. Kwa sababu gani? Wamepita vipindi ambavyo barafu ambayo ndio chanzo chao kikubwa cha kupeleka maji ardhini haishuki ya kutosha. Sasa kitendo hicho cha kutokuwa na barafu ya kutosha kumesababisha chini ya ardhi maji yamepungua. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kuona hapa hali ya juu, lakini kumbe tatizo liko kubwa zaidi katika kutoitunza ardhi. Na ukiangalia tatizo hilo chanzo chake ni utunzaji mbaya, maendeleo yasiyoheshimu utunzaji wa mazingira kwa binadamu. Sasa tukitoka kwa hao wakubwa, bado tunarudi katika nchi zetu, tunaonja na kuona sasa hivi au mvua ambazo haziendani na misimu ambayo tulikuwa nayo. Inakuja mvua, lakini watu tayari kile walichopanda kimeshaharibika, au kukosekana kwa mvua kabisa, au inakuja mvua inaharibu mazao ambayo tunajua sasa yanaelekea katika mavuno. Kwa hiyo hii yote tabia nchi hizo kubadilika, wataalamu wameshafanya uchunguzi, wametuambia ni kwa sababu sisi wenyewe tumevuruga uso wa dunia. Kwa hiyo sisi si kwamba tunaangalia tu madhara hayo, tunataka sasa kuikumbusha dunia na hasa eneo letu kwamba nafasi bado tunayo ya kuirudishia dunia hadhi yake. Kumbe si swala la kukaa hapa kujadili tu athari hizo, lakini lengo kubwa ni tunatokaje. Kwa mfano, tunaweza tukairudishia dunia uoto kwa kusisitiza upandaji wa miti na programu zote ambazo zinahusika na upandaji wa miti, matumizi bora ya maji. Tukaelewa kabisa kwamba maji haya yanaweza yakakosekana, lakini kukosekana kwake ikawa ni chanzo ni sisi tunaenda kuharibu kwa mfano vyanzo vya maji. Sasa tukiharibu vyanzo vya maji yatakosekana, mito itakauka. Lakini mito kumbe inapotiririka kutoka kwenye vyanzo vidogo vidogo mpaka ikawa mito mikubwa, ni mito hiyo hiyo ndio inayosababisha mpaka mvua. Ni maji haya ambayo yanageuka mvuke. Basi tunakuta tu, kwa vile yapo kila wakati, dunia ina tabia zake. Kwa hiyo tunatengeneza mvua kwa msimu wake, tunapata ubaridi kwa wakati wake, joto kwa wakati wake, kwa sababu mifumo hii ni uumbaji wa Mungu ambao ametupatia.
alipotupatia dunia hii kama nchi, mahali petu au nyumba yetu yote sote kwa pamoja.
Mengi mnayajadili katika mkutano huu. Ujumbe wako kwa jamii ambayo itapata nafasi ya kusikia sauti yako wewe Baba Askofu ni upi hasa, wao wafanye nini?
Ujumbe wangu mimi ambao ni wa kwetu karibu sisi maaskofu wa nchi za AMECEA ni kwanza kuwakumbusha hakuna ambaye hana nafasi ndani ya dunia. Kwa hiyo watu wote tuione dunia ni nyumba yetu sote. Tukishaona ni makao yetu sote, kwa kila mmoja kwa juhudi awezayo afanye. Na unaona kule inagusa kila mtu. Wachimbaji wa madini waweze waendelee kuchimba madini kwa sababu ni utajiri ambao Mungu ametupatia, lakini bila kuharibu mazingira. Kitu hicho kinawezekana. Wafugaji waendelee kufuga mifugo kwa sababu tunahitaji, ni moja ya utajiri ambao Mungu ametupatia, lakini tuhakikishe mifugo hiyo tuelekezwe vile vile na wataalamu, isiwe chanzo cha kuharibu dunia. Wakulima hali kadhalika. Kwa hiyo unaona inatugusa wote. Tukija kwenye teknolojia inatugusa na ni pamoja sasa na kuangalia tunafanya nini ili kuweza vile vile kumpatia ni mahali ambapo amepewa ishi. Leo hii tunaongelea kwamba labda tuwe na mbadala labda wa nishati. Ni kweli, lakini tulikuwa tunajadili asubuhi hii ni mbadala gani uliopo. Sisi tukakimbia tu kuambia kina mama msitumie mkaa, alafu akatuuliza tutumie nini, tukashindwa kuwapa jibu. Kwa hiyo lengo letu ni pamoja na kukaa na kuangalia sasa. Je, tunapowapendekezea kwamba kwa mfano msipike kwa kuni, msipike kwa mkaa, watumie nini? Unajua bado tunakubaliana kwamba inawezekana binadamu akapika kwa kuni, lakini kwa kuheshimu mazingira. Tukapanda misitu, badala ya kufyeka misitu tukawa tunavuna misitu, tunavuna matawi ya miti. Bado tutaendelea kupika kwa mkaa, bado tutaendelea kupika kwa kuni. Tatizo letu imekuja ni uharibifu sasa, kufyeka na kuangamiza kabisa uoto uliopo. Sasa tunaalikana tuanze kuufufua, tuutunze vizuri na tuelimishane jinsi ya kuutumia. Hili swala linaweza likatupeleka kabisa tukaendelea kutumia nishati ambayo tunayo, lakini bado ikaitunza dunia. Tukapanda miti ya matunda ambayo inatuletea chakula, lakini si ajabu tutakapopunguzia majani, miti ile ile itatupatia kuni. Kwa hiyo tusikurupuke sana kusema kwamba tunazuia bila kuwapa jibu. Yako ambayo yatakuwa ni ya kuzuia kabisa, yako ambayo ni ya kupendekeza, kwa sababu kiukweli ni huo kwamba bado hiyo mbadala hatujawa kwenye nafasi kubwa sana ya kusema leo tunakataza, kesho kinatokea kingine. Kwa hiyo ni swala, ndio maana wanasema ni la pamoja, tujenge pamoja, tuelimishane na hivi tufikie mahali tuone jinsi ya kutoka. Kumbe sisi na wengine wote tunaoalika ni katika kuliona hilo kwa pamoja kwamba tushirikiane. Tukisema kwamba tunaweka tu makatazo, tunamkataza binadamu ambaye ana mahitaji, atakataa kwa sababu hayuko tayari kufa au kula chakula kibichi na miti anaiona. Tunachotaka sasa ni kurudi katika kuelimishana. Kuelimishana kwingine ni huko kwamba kila mmoja wetu ashiriki katika, tuseme kama ni kama uponyaji wa dunia. Dunia tumeiathiri, inasikitika, lakini tuone tunaweza kuiponya dunia kwa pamoja.
Mna wafuasi wengi sana, mmebeba kundi kubwa na waumini wengi sana. Sasa swali linaloulizwa hapa ni kwamba mara nyingi maagizo yanatoka juu kuja chini, labda hamuoni kuna haja ya kutoka chini kuja juu ili pengine utekelezaji wa haya mnayoamua iwe kazi rahisi zaidi?
Ukiangalia wengi ambao wanashiriki mkutano huu ni watendaji wetu. Kwa hiyo wana nafasi kwanza ya kuleta mapendekezo yao. Kuna wadau wa maendeleo mpaka wa kimataifa tunao, lakini kwa mfano katika Tanzania ambao tuko wenyeji, kila jimbo limeleta washiriki 10. Hawa washiriki 10 tumesema waje waamini wa ngazi zote. Kuna mapadri, kuna watawa, kuna wakina mama, kuna wakina baba. Hawa 10 tunategemea kabisa wapokee katika hali yao na warudi kama mabalozi kule, wakapeleke hiyo taarifa. Na majimboni kule tumejitahidi kwamba wachaguliwe kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli 10 si wengi sana, lakini kama hawa 10 wakirudi, kila mmoja akapata watu 10 wa kuwafundisha au kuwaamsha kwa kila alichokipata hapa, tunaamini kabisa tunarudi sasa chini Kwa watendaji, washiriki wenyewe, na malengo yetu tunaamini hao watakuwa ni wakubwa zaidi. Askofu ni mmoja katika kila jimbo, lakini kama amefanikiwa kuja na watu 10 walei wa kawaida, lakini wako watendaji wetu majimboni ambao vile vile wamekuja. Hatutegemei sana liwe swala la askofu kukandamiza kutoka juu, lakini arudi. Hata askofu ni mtu wa chini. Kwa hiyo itakaporudi kwenye jumuiya, kwa mfano mfumo wa kanisa una jumuiya ndogo ndogo, kule askofu anakaa na watu, tutalijadili sasa katika mazingira yetu. Tuelewe kwamba si swala kwamba tutapitisha sasa ndio litakuwa la moja kwa moja kote. Tuna tofauti ya mazingira vile vile. Hapa tuna watu wanatoka Sudani kwa mfano ya Kusini, wale wenzetu maeneo mengine ni jangwa. Sasa tusitegemee kwamba tutakachopitisha tunakwenda kufanya Kilimanjaro, Bukoba, ndio hayo hayo sasa yatakwenda na Sudani Kusini. Ila tunachotaka tuwe na mtazamo wa pamoja kwamba dunia inatuhitaji, dunia inahitaji tuiponye. Tutaiponyaje? Wenzetu kule wana mafuta, kwa hiyo watumieje mafuta? Sisi pengine hatutaongea sana kuhusu mafuta, labda baadaye kama yatapatikana, lakini tunavyo vya kwetu ambavyo ni vya kuongelea. Mlima Kilimanjaro ambao leo tunaona ni kama ushiriki wetu unaharibu hilo, kwa kweli ni aibu. La mwisho vile vile yako yale ambayo ni ya kimataifa sasa. Kwa hiyo huu muungano wa mabaraza ya maaskofu tunaamini ni nguvu ambayo sasa inatoka kwenda kuambia ulimwengu. Hapa ziko nchi 9. Nchi 9 ni nchi zetu. Sisi tunashiriki kama Watanzania, kama nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hizi nchi zote zimekuja vile vile kama nchi. Ni wazi tunaamini kabisa tuna nafasi ya kuongea na viongozi wetu na wakaweza pengine kuchukua hili ile ambalo limeonyeshwa na viongozi wa dini likaingia katika mikakati ile ile ya kisiasa. Kumbe unaweza ukaona dini, siasa, jamii, tukifikia mahali tukaenda pamoja, pengine tutaanza kuangalia kwanza nchi yetu tunafanyaje, tuna utajiri gani, tuna uharibifu gani unaoendelea, tufanyie kazi kulingana na mazingira. Si kwamba pote sasa tutaenda kuotesha miti, yako maeneo ambayo basi Mungu alishanyima tangu mwanzo, lakini yana uzuri wake. Jangwa lina uzuri wake kwa ujangwa huu, lakini hata lenyewe linalia leo, kwa sababu hata lenyewe tumeliharibu. Kama kuna mafuta tunakwenda kuchukua mafuta, lakini hatuangalii kesho, labda mafuta yanamwagwa katika mito baadaye, ambayo maji yale kidogo yaliyoko jangwani yangesaidia watu kuishi. Pengine tunaharibu mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni mtazamo wa pamoja, lakini vile vile ambao utakwenda vile vile kulingana na mazingira na utakwenda vile vile kufika katika juhudi mbalimbali za kidunia ambazo zinaendelea. Na ndio maana kama mmeangalia tunao wadau mbalimbali wa kimataifa ambao wanafanya kazi na kanisa, wengine ni kazi hizi za maendeleo ya kawaida, wamekuja kutusikiliza, baadaye tuweze kuona tunaweza kushirikiana nao hata kupeleka ujumbe kwa hao wenzetu ambao wameendelea.